Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie haraka haraka baadhi ya vitu vya muhimu vitakavyotujenga. Baadhi ya vitu vya muhimu ambavyo vitatufanya tuweze kuwa washindi katika dunia yenye vita kwa kila mwanadamu. Kuna namna watu huwa wanashindwa hata kabla ya kuingia kwenye mashindano. Yaani kuna namna jeshi linaweza likashindwa kabla hata ya kuanza vita. Lakini pia huwa kuna namna ndoa inaweza ikavunjika wakati ndio inafungwa. Yaani ile ndoa ndio inafungwa, watu wanasherehekea, tayari ni ndoa ambayo imeshavunjika. Sawa sawa, eh? Na kuna namna pia kwenye maisha ya kuwa na Mungu, mtu huwa tayari anashindwa na anabakia sio kitu, anaharibiwa, ile tu kaamua kukaa na Mungu. Sawa sawa, eh? Kuna namna, yani kuna namna mtu ile anavyosema ameokoka, hata mbingu zinajua tayari yule kashashindwa. Tulitamani kweli aokoke, lakini ameshashindwa tayari. Sababu ni nini? Jamani, mtu anavyookolewa, kwanza kabisa aliipokea injili ipi? Kwanza kabisa aliipokea injili ipi? Hicho ndio kitu cha kwanza. Kuna mtu amepokea injili ya mafanikio. Kuna mtu kapokea injili ya uponyaji. Kuna mtu kapokea injili ya baraka. Kuna mtu kapokea injili ya kuzaa mtoto. Kuna mtu kapokea injili ya kupata ajira. Kuna mtu kapokea injili ya kujenga nyumba nawe na magari. Lakini kuna mtu kapokea injili ya ufalme wa Mungu. Hawa watu, haya makundi mawili, kati ya hawa wengine wote walioipokea injili hiyo nyingine na huyu mmoja, wanatofautiana sehemu fulani, kwa sababu wanandoa, ili ndoa yao isivunjike, ni maarifa yapi yaliyowaongoza kuingia kwenye ndoa? Wanandoa, ili ndoa yao iwe ndoa au isiwe ndoa, ni maarifa yapi yaliyowapeleka kwenye ndoa? Sawa sawa, hivyo hivyo kwa upande wa Mungu, ni mtu yupi ambaye ataishia mahali ambapo si pazuri, ni pabaya? Inatokana na namna ya maarifa aliyoyapokea, namna ya injili aliyoipokea. Kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, alafu na kitabu cha Warumi 10 mstari wa 2, kuna maneno fulani yameandikwa hapo, na mimi nataka tuyaangalie haya maneno ili yatusaidie. Biblia inasema watu wangu, watu wangu. Yaani Mungu anaongelea Hosea 4:6, Mungu anaongea kabisa kwamba watu wangu, sio wa jirani, sio wa Mungu bali, hapana, watu wangu. Yaani kuna watu ambao wanatamani kukaa na Mungu, na Mungu alitamani wawe wake, na Mungu alitamani wawe wake. Ndio maana nikasema Mungu angetamani uwe na wokovu, lakini tangu mwanzo umeshapotea. Sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, Mimi nami nitawasahau watoto wako. Sasa kuna tuchambue baadhi ya vipengele. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Yohana, Biblia inasema mtu akitaka kupona, akitaka kuwa huru, huru kutoka kwenye magonjwa, huru kutoka kwenye umaskini, huru kutoka kwenye adhabu ya milele ya jehanamu iliyo mbele yetu, huru kutoka kwenye mateso ya kila namna ya kuzimu, Biblia inasema kweli ndio itamweka huru. Nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itaweka huru. Hii kweli inatokea kwenye maarifa sahihi. Ndio maana huwa na wafundisha watu kuambia kwamba kuna kuhubiriwa ukweli na kuna kuhubiriwa kweli. Kuna mtu anakuja kukuhubiria ukweli, yaani anakuletea maarifa yaliyopindapinda, lakini kijamii yanaonekana ni sawa. Ukiyafuatilia unagundua kuna mahali maelekezo yalikosewa na unaishia mahali pabaya. Ndivyo ilivyo kwamba kweli ndio inayomweka huru, na kweli lazima itokee kwenye taarifa za kweli, taarifa sahihi. Mkishaifahamu kweli, nayo kweli inawaweka huru. Hii kweli inatokea kwenye maarifa ya kweli yaliyo sahihi, yaliyonyooka, yasiyogushiwa. Sasa tunarudi kwenye mstari wetu, hasa twende kwenye mstari ule wa Warumi 10 mstari wa 2. Biblia inasema, kwa maana anawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu. Yaani anasema kwa habari ya hao watu ambao mnawasikiaga na waongea habari zao, au kwa habari ya wale wa kina fulani, au kwa habari ya haya makanisa ya siku hizi, haya manabii na mitume na kila mbwembwe na kila madhehebu na majina ya kila namna, nawashuhudia kwamba ni kweli wanabidii katika Mungu au kwa ajili ya Mungu, wanatamani wafanye kila kitu kwa Mungu kizuri, lakini si katika maarifa. Sasa kuna kitu fulani ambacho nataka nikwambie. Mungu ni Mungu wa kanuni. Yaani ameweka pua kwa ajili ya kuingiza hewa ikusaidie kuishi. Ukiziba pua ukaachia masikio unakufa. Ile kwamba umekosea kanuni haifanyi uwe salama. Tuko pamoja? Yaani ile kwamba hujuagi kwamba ili mbegu yote lazima iwe na maji na mvua inyeshe na udongo uwe mzuri. Wewe uchukue tu mbegu ukaweke kwenye udongo mkavu, haitafanya ile mbegu yote, itakufa. Ndio maana maneno yangu ya kwanza, kuna mtu anaharibikiwa ile tu anaingia kwenye ndoa tayari hiyo ndoa ilishaharibika. Kwa nini? Ndoa ni nini? Ina vitu gani? Biblia na mbingu inaitazamaje? Anatakiwa mtu aingie kwenye ndoa akiwa na misingi na misimamo ipi? Mawazo yapi? Watu hawatafuti kujua, wanachotafuta na wanachokuwa nacho ni maarifa potovu, ni mawazo finyu. Hiyo ndoa huwa inavunjika pale pale. Na ndio maana kuna mtu ukikutana naye mtu, mfano mimi naweza nikamwangalia mtu nikajua kabisa hii ndoa ili iokolewe labda itumike njia fulani, lakini kwa huyu na huyu kuoana, hamna ndoa hapa. Hamna ndoa hapa, wanapoteza muda tu. Hamna ndoa. Kwa nini? Na ndio maana kuna vitu ambavyo leo hii watu wanatafuta unabii. Kuna vitu havihitaji unabii, vinahitaji tu kujua kanuni. Vinahitaji kujua kanuni kwamba misingi ya hiki ni ipi, na kama kinafanyika hivi kwa namna ambayo ni nje ya misingi kitaishia wapi, na kama kinafanyika hivi kwa ukamilifu wa misingi yake na kanuni zake kitaishia wapi pia. Sawa sawa, eh?
Kuna mahali haihitaji nabii. Kwa mfano, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Haihitaji nabii. Ni neno ambalo liko wazi kabisa. Nikisha mkosea Mungu nikatenda dhambi, mbele yangu nitarajie mabaya. Labda niwahi kutumia kanuni nyingine ya kukimbia kutubu. Nikimbie kuomba msamaha kwa Mungu na kuomba nitakaswe na nibadilike, labda. Kwa hiyo, kwa maana hiyo ni kwamba jamani, katika maisha tunayoishi, kwa mfano kuna wanandoa ambao wanaingia kwenye ndoa, wanachotarajia wao ni gari alilonalo kijana, cheo alichonacho kijana, yeye ni binti huyo. Anachotarajia pia vihela hela, ana nyumba. Kwa hiyo anaenda kuolewa akiwaza kwamba nimepata mume maana ana gari na nini. Hakuna ndoa inayojengwa kwa staili hiyo, haipo. Haya, binti naye wakati anachumbiwa, kijana anachoangalia kwake, mrembo, mweupe, mimi napendaga mweupe, au mweusi, mimi napendaga mweusi, au mrefu au mfupi, sijui hivi. Jamani, ndoa ni sawa sawa na mahusiano. Kwa nini nimeongelea ndoa? Najaribu, kuna kitu nataka nikiongee juu ya mahusiano yaliyoko kati yetu na Mungu. Mahusiano yaliyoko kati ya Wakristo au watakatifu wa muaminio Yesu na Mungu yanafanana na wanandoa kabisa kabisa. Yaani yanafanana asilimia nyingi mno. Na ndio maana mtu yoyote ambaye anajua mambo ya ndoa vizuri na kanuni za ndoa vizuri, ni rahisi sana kumwelekeza mambo ya Mungu akaelewa. Lakini mtu ambaye amejengwa kwenye misingi mibovu ya kuielewa ndoa, ni vigumu pia kumwelekeza mambo ya kukaa na Mungu akaelewa. Huwa iko hivyo. Yaani kuna kijana kalelewa kwenye familia ambayo tafsiri ya ndoa ilishaharibika ndani yake. Au binti kalelewa kwenye familia ambayo tafsiri ya ndoa ilishakufa. Yaani haelewagi ndoa ni nini. Yeye anachoelewa ndoa ni ngumi, ndoa ni dikteta, au ndoa hivyo. Ndoa ni kupata faida kutoka kwa fulani, ni kunufaika. Akiingia kwenye mahusiano na Mungu, huwa ni ngumu sana kumsaidia pia kukaa na Mungu, ni ngumu. Na mtu ambaye, narudia, ni mzuri kwenye mambo ya ndoa, ni mzuri pia kukaa na Mungu. Kwa sababu kanuni ya ndoa, Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ndio kanuni kubwa ya ndoa. Na palipo na upendo pana kujitoa. Yaani mtu ambaye anajua kanuni hii aliyofundishwa na wazazi wake, anapoenda kwenye mahusiano ya ndoa huwa anakaa chini, anajua hivi kweli majukumu yangu ni nini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15, sawa. Nina uwezo wa kuyabeba. Niamke mapema, nimtengenezee mume wangu chai, niamke mapema, watoto niwaandae, niamke mapema, nihusike na mambo yote ya ulaji nyumbani. Mwanaume anajua kabisa nihusike na ratiba zote, mwanamke avae anavyotakiwa, mwanamke apate haki zake, ahakikishiwe ana amani inayotakiwa awe nayo, utulivu wa maisha unaotakiwa. Yale yote mtu anatakiwa apige hesabu kwamba kama ninaoa, haya ndio majukumu yangu, ninaweza. Na mtu akishaingia kwenye ndoa kwa staili hiyo, ndoa haimshindi, haiwezi kumshinda hata siku moja, kwa sababu ndoa ni kuwajibika. Hamnaga zaidi ya hicho. Ndoa ni kuwajibika. Unamchukua binti au ninamchukua binti, nina wajibu kwenye maisha yake ambayo Biblia imeyasema, nimpende. Tena Biblia inasema nimpende kiasi cha mimi kujitoa dhabihu, kama Yesu alivyokufa kwa ajili ya kanisa, na mimi natakiwa nijitoe kiasi cha kufa kwa ajili ya mke. Unaelewa majukumu? Tunaelewana wapendwa? Vivyo hivyo na binti naye Biblia inasema atii.
Kama jinsi kanisa linavyotakiwa limtii Kristo. Sasa kuna watu hajui hata kanuni ya ndoa ni ipi. Yeye anachojua ndoa ni kupigana sijui kisi, alafu ndoa ni mtembee pamoja kwenye gari, mwende bichi, mkale hotelini, mwende mkatembee kule Paris, mwende na wapi honeymoon. Ndo watu wanaelewa ndoa hiyo, ndo ndoa. Hapana. Kwa hiyo vivyo hivyo kuna watu pia ambao wanamtafuta Mungu, wanamtafuta Mungu kwa kutumia mawazo ya namna hiyo. Wanamtafuta Mungu awaponye, wanamtafuta Mungu awape hela, wanamtafuta Mungu, yani hawamtaki Mungu, wanataka vitu vyake. Jamani, hutaenda mbali na Mungu au sitaenda mbali na Mungu, ataniacha njiani. Na ni rahisi pia shetani kunirubuni akanitoa kwenye mahusiano yangu na Mungu. Ni sawasawa na mwanamke ambaye kaolewa akitarajia kupewa hela. Na kweli mwanaume ana hela, lakini anagundua akishaingia kwenye ndoa hela sio za kuchezea, hela ni za mipango. Yeye kwa kuwa akili zake hazina akili ya maisha, anajua, anawaza asuke mawigi ya 500,000, anawaza anavaa nguo sijui za 300,000 tatu, alafu akivaa asirudie. Anawaza wewe anachukua marafiki zake wanaenda kula, wana kupati, wanaita kupati, sherehe za wamama za kila namna, kuvaa madela ya kufanana na sherehe sherehe na furaha furaha. Yeye ndo anachowaza. Na anajua kabisa, oh, hapa nimepata, hapa nimepata mtu ambaye nitakuwa napata hela za kucheza na marafiki zangu, kwenda kupati, kwenda kusherekea, kula, kunywa. Anagundua akishaingia kwenye ndoa anamkuta mwanaume kilichompa hela ni misingi ya pesa. Misingi ya pesa sio kutupa pesa. Misingi ya pesa ni kuwa na bajeti. Sawa sawa, eh? Sasa anagundua anaingia kwenye ndoa, mwanaume anamwambia no, sina pesa. Mume wangu, unajua kuna hiki, sina pesa, sina pesa. Hii pesa inasimamia kampuni fulani, na kampuni sasa hivi iko kwenye hali ngumu, inatakiwa iokolewe. Hii pesa inasimamia kitu fulani. Hii pesa nimetuma mzigo fulani, inatakiwa nifanye payment. Hii pesa. Kwa hiyo anagundua ni tajiri lakini hana pesa ya kuchezea. Hana pesa ya kuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anakaa chini anaanza kusema du. Ghafla anatokea kijana ambaye hajui kanuni ya maisha. Pesa yake yeye inafanana na huyu mwanamke, ya kuhonga, ya starehe. Ndoa inavunjika. Mwanamke siku ya pili ndo wale watu wanashangaa, mbona ana mume lakini anatoka nje ya ndoa na mume wake ana hela. Ni akili za mwanamke. Hela zipo, lakini kwa mume wake hela sio za kuchezea, ni hela za mipango. Ghafla mwanamke anatoka nje ya ndoa, na kanuni ya ndoa, mtu akishatoka nje ya ndoa, ile ndoa ya kwanza imevunjika. Ndio kanuni ya ndoa. Ndio maana Yesu akasema kwa uasherati mtu ampe talaka mwenzie. Akijua tu kimkamata ukapata ushahidi, talaka. Biblia imeruhusu, Mungu ameruhusu. Ingawa mtu anaweza akaamua asamehe, lakini Biblia imeruhusu, kwa sababu mtu akishazini huwa amevunja ndoa ya kwanza. Kwa pia na masuala ya Mungu ni hivyo hivyo. Watu wanaomtafuta Mungu kwa ajili ya vitu, yaani mtu anaenda kwa Mungu, Mungu mimi nisaidie, hali imekuwa ngumu ya kimaisha. Na injili zinazohubiriwa zinakuwa ni injili vilema. Njoo kwa Yesu, kwa Yesu kuna magari. Hiyo injili watu wameitoa wapi? Kwa Yesu hakuna magari. Kuna kitu ambacho Yesu amekileta, sio magari. Magari yako duniani. Tuache kudanganyana. Mungu anaweza kukusaidia ukapata magari, lakini kwa Yesu, kishaenda kwa Yesu hakuna magari. Ni sawa, Mungu anaweza kukusaidia ukapata magari ukiwa ndani ya Yesu, lakini sio kwamba kwa Yesu kuna magari. Kwa Yesu kuna hiki, kwa Yesu kuna majumba, kwa Yesu kuna amani tele. Wanasahau yale maneno ya Yesu, sikuleta amani duniani ila upanga. Sikuleta. Lazima ujue sababu ya wewe kwenda kwa Mungu ni ipi. Yesu ambacho amekileta Amekuja tumpende Mungu tena, tukae na Mungu tena. Na ndio maana amri kuu inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, roho yako yote na akili zako na nguvu zako zote. Kupenda nimekwambia kanuni yake nini? Kutoa. Ukienda kwa Mungu jipange, ni kipi unatoa kwa ajili yake. Yeye hataki hela. Mungu kitu kikubwa anachotaka ni mioyo yetu irudi kumpenda tena kuliko chochote, kumheshimu, kumtii. Tulivunja amri na maelekezo yake Eden. Tukirudi kwake tuwe waaminifu, tusivunje maelekezo yake tena. Tukae na Mungu katika hali zote. Msingi wa wokovu sio pesa. Msingi wa wokovu sio nyumba. Wakati mwingine hata afya zinatutesa. Msingi wa wokovu sio kupona. Msingi wa wokovu ni kumrudia Mungu kimahusiano. Kimahusiano, awe baba kwetu na sisi tuwe watoto wake. Tumheshimu na kumwabudu na kumtukuza. Hata kama hali ni mbaya, awe ni Mungu kwetu. Hata kama mambo yawe mabaya, awe ni Mungu kwetu. Hata kama challenge na vita iweje. Na hao ndio watu watakaofanikiwa kuishinda vita na kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushauri wangu ni huo. Jamani, kwa nini utaishia njiani? Ndio maana watu wengi sasa hivi wameishia kuibiwa na manabii, kwa sababu wao wanajua Mungu ni Mungu kwa ajili ya uponyaji. Anakaa, anakaa, Mungu ni kwa ajili ya hela. Anakaa, anakaa, mwisho wa siku hela hamna, sijui nini hamna. Ndoa yake ilikuwa inasumbua, kaenda kanisani angalau ndoa ikae salama, yeye ndio kahubiriwa hivyo, ukija kwa Yesu ndoa yako itakaa sawa. Hiyo sio injili. Wewe njoo kwa Yesu usamehewe dhambi. Ukishasamehewa dhambi uwe mtoto wa Mungu. Hicho ndio kitu kikubwa. Hayo mengine Mungu anatupatia kama watoto. Sawa? Kama watoto. Kama jinsi ambavyo baba una wajibu kwa mtoto, ndivyo Mungu alivyo. Ataangalia sasa, mwanangu, nyumba ya kupanga bwana imefika mahali imetosha. Anafungua mlango, unapata nyumba yako. Nafika, mwanangu kweli sasa hivi kwanza ana shughuli nyingi, apate kagari, anakupa gari. Mwanangu, kweli hapa alivyo saizi, hapana. Adui amejaribu kumwekea kansa, hapana, siwezi nikaruhusu. Ana kazi nyingi, hawezi akafa kwa aibu. Kwanza ahadi yangu ni awe na afya. Kama jinsi ambavyo mzazi mtoto aweze kugua ukalala nyumbani kwa amani. Mbona Mungu tunamjua ni dikteta jamani? Inafika mahali hata tukawa tunamuomba Mungu, tunamuomba kwa kumgombeza, kwa kumgombeza. Unajua ile kugombeza Mungu. Yaani Mungu kweli huoni? Yaani Mungu uniponyi? Jamani, kuna baba ambaye analala labda aliyelogwa, au mama ambaye analala wakati mtoto hapo kifafa anaanguka na luka luka hapo anatoa mapovu. Kuna baba anayekoroma au mama? Mbona Mungu alijifananisha na wazazi na akasema ni zaidi ya wazazi? Hatujui hizo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijifananisha na wazazi na ni zaidi ya wazazi, kwa sababu yeye sio mwovu. Akasema hao waovu, ukimuomba mkate anakupa mkate. Je, Mungu? Shida ni nini? Mahusiano tulionayo na Mungu yamejengwa kwenye msingi mbovu. Mbovu. Yaani tuko kwa Mungu kumchuma, kama wanawake ambao wanaenda kwa mwanaume kumchuma, au kuna wanaume wanaenda kwa mwanamke kumchuma. Anamwangalia dada ana pesa, anamtafuta. Akishampata tu anaanza kumuibia taratibu. Anajenga nyumbani kwingine au kwao, au ametafuta mahali pengine anafanya biashara zake zingine, mke wake hajui. Sasa Mungu haibiwagwi, ndio shida ya Mungu. Yaani Mungu mimi nikienda kwake anaangalia kuliko hata mimi nilivyowaza, yeye alishaona kila kitu. Kwa hiyo ndio maana Mungu inafika mahali hajibu maombi, anabakia kuangalia tu hivyo wanaolia kanisa. Wanalia lakini kutoka kwenye moyo mbaya. Wanalia lakini kutoka katika mawazo mabaya. Wanalia lakini kutoka katika misimamo mibovu. Mungu anawaangalia tu. Huyu Ni sawasawa na wanawake makahaba ambavyo wanaweza kuekti. Akaekti kwamba anampenda huyo baba, akaekti na nini, akaekti, akafanya kila kitu kwa kujionyesha. Sasa kwa kuwa mwanaume yule ni mwanadamu mwenye udhaifu na mwenye dhambi ambaye hawezi kuona kilichoko ndani, atadanganywa, ataacha mpaka familia, atahamisha aende familia nyingine na aihudumie watoto aliozaa huku, wanahangaika. Alafu watoto wa huyu kahaba ambao wametoka hata wapi hajui, wanaenda international school. Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Yaani Mungu nikishaenda kwake anajua kabisa, huyu kaja kutafuta vyangu, huyu sio rafiki yangu. Pale pale, pale pale, pale pale. Jamani, kuna labda niwaambie mimi nimejaliwa kidogo kukaa na watu nje ya Mwafrika, nje ya Mwafrika. Nje ya Mwafrika. Tunatofautiana. Alivyo Mtanzania sivyo alivyo Mjerumani. Alivyo Mjerumani sio alivyo Mjapani. Alivyo Mjapani sio alivyo Mkorea. Waafrika tuna hali fulani hivi ya kuchukuliaga vitu poa. Waswahili wanavyosema anachukulia vitu poa. Tuna tatizo hilo. Sawa eh? Ila sio kila taifa watu wako hivyo. Yaani kuna watu kwanza akishahisi, sio hata ameona uongo, akishahisi uongo hata nukta, tayari pale pale wewe na yeye mahusiano yameisha. Hata kama mlikuwa marafiki, pale pale anakuambia kabisa, from today don't call me, I will never call you. Let us quit. You are not a faithful man. Wewe sio mwaminifu, usinitafute na mimi sikujui tena. Imeisha hiyo. Kunayo mataifa yako hivyo. Yana kisha kuona tu alisha pale pale, imeisha hiyo. Na Mungu ana asili yake wapendwa. Na Mungu ana asili yake. Kuna namna tunaenda kwake pale pale anaweka deadline. Waache waendelee na maisha yao. Bas, tunaomba kanisani, tutaomba Mungu ponya, Mungu okoa, Mungu bariki, lakini Mungu hatabariki wala hataponya. Kwa nini? Nia zetu ni ovu, ni za wizi. Ukikaa karibu na Mungu au ukitaka kukaa na Mungu, mpende, mpende, tumpende tu, sawa eh? Kanuni ni hiyo, kanuni ni hiyo. Jamani, unajua mimi huwaga nasemaga kauli yangu moja kwa kumalizia. Kuna mtu amependa kutoka kwenye roho ya mauti. Kuna mtu huwa anapenda kutoka kwenye roho ya mauti. Yaani ni roho ya mauti inampeleka kumpenda fulani ili akipenda akafe. Sijui tunaelewa hiyo lugha. Yaani kuna mtu anampenda binti, anampenda kwa roho yake yote, lakini kilichomfanya apende ni roho ya mauti. Kwa sababu roho ya Mungu bado itakupa akili. Roho Mungu hawezi kukupeleka mahali upende ukafe. Hapana. Hapana, hata siku moja. Wala Mungu huwa hawezi akakupa namna usitumie akili pia. Usiwe na akili pia kujua huyu mtu nikikaa naye ananiua, sio mtu sahihi. Sawa eh? Mungu huwa hayuko hivyo. Lakini kuna mtu unakuta anapenda mahali, anapenda, alafu lile libinti au lile kijana ndio linamtesa, linamtesa, kesho yake mnasikia kajining'iniza kwenye kamba, kafa, kisa fulani. Alipenda kutoka kwenye roho ya mauti. Sawa sawa eh? Yaani sio katika akili timamu, kwa sababu katika akili timamu hakuna mahusiano. Any relationship is mutual relationship. Kila mahusiano huwa ni mahusiano ya kimaagano, ya kimapatano. Mimi nitapata hiki kwako na wewe kwako nitapata hiki. Kabisa. Hakuna mahusiano ambayo ni mtu mmoja tu atoe. Kila mahusiano lazima wewe utoe na mwenzio atoe. Ndio kanuni ya mahusiano. Mke atatoa hiki, mume atatoa hiki. Mume atawajibika kwa hiki, mke atawajibika kwa hiki.
Mungu anatoa hiki, mwanadamu ambaye anampenda Mungu anatoa hiki. Kuna namna ambayo lazima mahusiano yetu yawe sawa sawa, eh? Kwa hakikisha pia unapokaa na Mungu ni kipi unachofanya kwa Mungu. Upo kwa Mungu kwa nia ipi? Sawa sawa, eh? Kwa nini? Kwa nini naongea hiki? Naongea na watu wengi walioko hata mitandaoni. Watu sasa hivi wamebadilika. Mungu ni Mungu kwa ajili ya kuwapa hela. Yaani wao wanajua tu ni hivyo. Yaani ukiona mambo magumu nenda kwa Mungu akupe hela. Mungu atoage hela. Mungu anawapaga hela watoto wake. Watoto wake. Hatoagi tu akampa kila mtu milele. Huwa anawapa watoto wake. Na lazima wapime, wajaribu, aone kweli mmekuwa watoto. Ndio Mungu huwa anawabariki watoto wake. Na kwenye Biblia ni kosa kuchukua chakula cha watoto wape mbwa. Ndio kanuni. Ndio maana kuna watu wanashangaa, wanahangaika na jambo fulani halipati majibu. Mungu nisaidie, nina tatizo fulani la afya, kansa ya ini imekula. Anahangaika huku na huku, anahangaika. Sikiliza, kanuni ya kupona ni rahisi sana. Yaani mtu mwenye kansa akitaka kupona, very simple. Wewe kuwa rafiki wa Mungu tu. Rudi kwa Mungu, wala hata usiweke matatizo yako mbele. Ndio maana nimemwambia wewe kutana na mzungu, weka matatizo yako mbele. Pale pale anakukata. Anakukanseli hapo hapo. Anakukanseli. Umeona? Kwa nini? Tayari nia yako ni mbaya. Wewe rudi kwa Mungu na kansa ya ini. Rudi kwa Mungu. Mungu, niko hapa. Hata kama ni mgonjwa, acha kama nitakufa, lakini nife nikiwa na wewe. Lugha rahisi tu. Kama itakupendeza nipone, sawa. Lakini kama itakukusudie wewe nife, basi nife nikiwa nimekupenda wewe. Na unaanza kufanya yaliyo sawa kwa Mungu, sawa kwa Mungu, sawa kwa Mungu, sawa kwa Mungu, sawa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngojeni niwaambie watu muelewe. Hata imani ya kuponywa inatoka kwa Mungu. Hii ni siri. Yaani mtu yoyote yule, unajua kuna kitu watu wanajipaga, wanasema ni imani, wanajitengenezea ndani. Yaani mtu anajivisha mwenyewe, anakaa tu, imeandikwa kwa kupigwa kwake tumepona, kwa hiyo nitapona. Sahau mzee. Hiyo imani haifanyagi kazi milele. Sana utaishia kumtukana Mungu. Maana utasubiria uponyaji, mwisho wa siku hakuna kitu, utasema Mungu sio, hayuko, hayupo. Mungu ukiona anamfanyia mtu kitu, cha kwanza hata ile imani huwa inatoka kwa Mungu. Imani huwa inatoka kwa Mungu. Yaani mtu anaenda na kansa ya nini? Ya ini au ana kansa ya figo. Akienda kwa Mungu, kanuni ili Mungu angalau amsaidie, amhurumie, amkumbuke, akubali kwa mtoto. Mungu, niko hapa, nitakuabudu, nitakutumikia katika kila hali. Mimi ni dhaifu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe tu, na ninaamua kukupenda. Niko kwako sio ili uniponye, niko kwako niwe mtoto wako sasa. Sawa? Ukisharudi kwa Mungu, utakaa na Mungu, utakaa na Mungu, utaendelea kuumwa. Kuna wakati tunaambia Mungu nisaidie, najisikia kuumwa, nisaidie. Ni sawa kabisa, yeye ni baba, amekuwa baba. Baadaye ikifika wakati wa kukuponya, Biblia inasema imani huja kusikia neno la Kristo. Ghafla utasikia pumping inside, ni kama kitu kina push, ni kama kitu kinajaza ndani ya moyo wako, kinakwambia amini nitakuponya. Anza kuamini nitakuponya. Sasa ile ndio inafanyaga unapona. Mungu huwa hatekelezi kitu umewaza wewe, huwa anatekeleza kitu amesema yeye. Baada ya hapo ndio utashangaa imani inakuwa ndani yako na unapona. Hiyo ndio kanuni. Naenda kwa Mungu ni maskini, takaa na umaskini wangu, lakini nitampenda, nitampenda, nitampenda. Baadaye Mungu ataniangalia atasema, mwanangu, anza kuamini andiko hili na hili na hili. Nilimbariki Ibrahim, nilimbariki, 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 na wewe umekuwa mwaminifu, nitakubariki. Imani inakuwa ndani yako, unabarikiwa. Kwa hiyo kukaa na Mungu, tukae chini, iwe ni kwa maarifa sahihi. Usikae na Mungu ili upate mtoto kwa sababu ni tasa. Usikae na Mungu ili upate hela kwa sababu ni maskini. Ninakwambia amini amini ninawaambia, Hutapata kitu kwa Mungu ukishaenda vibaya, hutapata. Na unaweza ukakata miaka 10 kanisani, lakini mwisho wake utaishia kukata tamaa na kumwacha Mungu. Basi. Kwa hiyo tukae kwa Mungu kwa sababu yeye ni Mungu, yeye ni Mungu. Atuponye ni Mungu, asituponye ni Mungu, na ni baba kwetu. Sawa sawa, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii injili natamani kila mtu imsaidie popote duniani. Mungu ni mwema, akishakuwa baba atakukumbuka. Yaani Mungu akishakuwa baba hataniacha milele. Akishakuwa baba hatanipungukia milele. Nitatoka tu mahali ambapo hata watu hawaamini kama nitatoka. Kwa nini? Yeye ni baba. Atakaa mahali, ataniangalia, atanitendea mema kuliko hata niwazayo. Kwa nini? Yeye ni baba. Mungu awabariki.